Wewe unataka kuniambia kwa katika 3,000 ninayokuachia inatosha, ina bageni kununua vikuku, ina bageni kusuka nywele zenye hizi nywele si chini ya 50,000, 70,000 hizi.
Jamani, na bageni. Mimi niko peke yangu nikitumia kibuku changu hapo nikienda kununua vitembele, kiunga changu hapo nikisonga hamna shida. 2,000 yangu na yeye. Mwanamke kupendeza jamani.
We, acha upumbavu, sawa? Tena usinipande akili, sawa? Wewe kutakuwa kuna michezo naifanya hapa ndani wewe.
Michezo gani? Mimi sina michezo yoyote mume wangu.
Kuna michezo inaendelea huko ndani. Sasa nakwambia endelea sana.
Sema.
Na kwa taarifa yako leo siendi kazini. Nakaa hapa.
Sasa mume wangu
Nakwambia siendi kazini, nakaa hapa. Nataka nijue una bageni vipi? Hapa inavyoonyesha mimi nikitoka kuna mpumbavu aga na badili hapa ndani.
Nani anayekuja mwanaume humu ndani zaidi ya wewe?
Mwizi hata mkamate na nyama au mkamate na kitu kaiba, hawezi kukubali kwamba mimi ni mwizi.
Sasa wewe mwizi gani mume wangu? Hamna mwanaume anaye.
Sasa nakwambiaje? Mimi nakaa hapa kazini siendi, nakaa nasubiria mpaka huyo mpumbavu sijui nani aje hapa nimuone. Ujinga ujinga sitaki. Unaletea ujinga ujinga. Wewe nilikuachia 3,000 usuke nywele ndefu kama hizi. Nikuachia 3,000 ununue vidani kama hivi. Si ujinga huu? Si kuna mchezo unaendelea hapa ndani?
Mimi nacheza.
Alafu nakuja unaniambia una bageni kivipi? Mpumbavu, kuwa na akili wewe. Sasa nakwambiaje? Tena naona nikikaa hapa anaweza akaja akarudia sinione. Ujinga ujinga huo. Na kwa hiyo sasa mna bageni vipi?
Ila mume wangu.
Alafu naongea, huna hata aibu mpumbavu wewe. Nakaa ndani, stop.
Jamani, wow. My dear. Haki ya Mungu na wewe sijakuona siku nyingi baby, wow. Mbona na wasiwasi?
Hamna, nasikia joto.
Joto.
Eh.
Aha.
Ukae karibu.
Ah, okay, sawa. Sawa, maana siku nyingi. Na siku mbili tatu.
Karibu.
Ila kwa kweli unazidi kupendeza kiangu. Kumbe ile shilingi 50,000 niliyokupa siku ile umeenda kusuka nywele.
Eh, nilienda kusuka.
Wanawake nyinyi mnapenda urembo na umependeza kweli.
Eh.
Unazidi kunitia hamu. Ila kwa kweli hauko sawa kama uko sawa leo.
Nasikia joto.
Kweli na joto sababu kuna joto. Haki ya Mungu.
Mm.
Yaani joto la kufa mtu mwaka huu si kwa nini? Ndio maana natembea na leso. Unafikiri umetoka bafuni kuoga.
Mm.
Joto hilo.
Joto balaa.
Yeah. Sasa baby, na siku nyingi sijakuona.
Eh?
Na siku nyingi sijakuona. Hivi nimekuja leo hapa na mimi nipate la duniani.
Eh?
Kwa nina hamu na weye. Yeah, nina hamu.
Na siku ngapi?
Wewe hujui, karibu siku tatu. Tangu nimekuja siku ile nimekuachia shilingi 50,000 ile ndo kimya mpaka leo. Nilikuwa na mambo mengi ofisini kule, mambo mengi mpenzi wangu.
Ah.
Unisamehe tu bure. Kwanza mumeo yupo, mumeo yupo?
Hayupo.
Hayupo?
Eh, tena kasafiri.
Hapo sawa, na uhuru wote duniani.
Eh.
Basi haya katayarisha mipango tupate la duniani.
Ngoja nikakuandalia mazingira.
Kandae nipate la duniani. Yeah.
Ngoja basi nikakuandalia mazingira.
Haina shida, kaandae nipate la duniani. Kweli, jamani mtoto kapendeza. Na wewe mbona bibi umejikana? Umeshaandaa kila kitu? Kwa hiyo umeshaandaa? Sasa cha kupendeaga mpenzi wangu. Kwa kweli. Yaani nataka leo unipe vitu leo, yaani mpaka nichanganyikiwe. Siku nyingi, afu nakukubali. Yeah. Ubebe nani? Yaani leo nitakulala duniani mpaka basi. Na mtoto unaweza wewe, uko vizuri. Na ndio maana mara kwa mara nakuja kwako. Sasa sija baby. Mtoto kapata la duniani maana sija katufumania mumeo zaidi, mumeo akarudi ikawa shida.
Umesema kasafiri. Sawa. Twende tukapate raha duniani mke wangu. Ila kwa kweli. Na leo. Twende mpenzi wangu. Yaani nikapate raha duniani. Ni mbona nikupatia kwa nguvu na wewe kwani?
Ndio.
Baba. Ha?
Ndio.
Sasa mimi mjomba wangu.
Yaani wewe mimi nikitoka hapa ndani, wewe ndio unabadili mna, si ndio?
Hapo.
Wewe unaniambia mke wangu.
Hakuna, sio kweli.
Nakwambiaje unaona mimi sikia, mimi natoka naenda kazini, namwachia mke wangu shilingi 3,000. Lakini katika 3,000 nashangaa mke wangu anasuka anapendeza, vikuku sijui mikononi sijui miguuni, nakuta mbele kajipanga. Kumbe wewe unafanya mambo, si ndio?
Mtoto wa kike anapanga bajeti, anajiwekea hela yake.
Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje? Tusizungumze mambo mengi, sawa? Wewe unapata hela kwa mke wangu.
Aku.
Usikatae. Wewe unapata hela kwa mke wangu. Na mimi nataka twende leo kanipe radhi na kama mke wangu anapokupa wewe radhi duniani.
Wewe, mimi mtu mzima hapo sijawahi mambo hayo.
Mimi wapi dada? Twende.
Wewe, samahani.
Nini? Samahani mimi.
Nisamehe bure.
Tunapata hela kwa mke wangu. Mke wangu sana anakupa raha.
Nisamehe bure. Mungu amesema wasamehe waliokukosea, nisamehe na mimi.
Ah, wewe unakosea ili ujisamehewe.
Niache niende nyumbani jamani.
Sawa, nakwambiaje? Anayekuwa kwa upanga huwa kwa upanga.
Sirudi tena.
Wewe nani duniani?
Sirudi tena jamani. Sirudi tena.
Wewe nani duniani?
We Mtambo. Mtambo mwanangu, ndevu zinaota. Ushakuwa mkubwa mwanangu Mtambo. Unatakiwa uoe sasa hivi, unanipa shida, unanimalizia sabuni tu chooni kila siku, unamalizia sabuni tu bafuni. Mche mzima nimeweka mche mzima. Una kufua sabuni ufue. Eh? Maana sabuni zinaisha. Uoe. Unanitia hasara Mtambo, tafadhali. Yeah. Baba nangu. Walishaue.
Ni maisha gani uliokuwa nayo mpaka nije nikae kwako ukanikondesha? Hapa tu nilipo unanikondesha, bado nikae kwako zidi kunikondesha.
Sasa hilo la swala mlo mara tatu, mpenzi wangu. Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha, japokuwa mbuyu hujawahi kuwa mchicha.
Hebu nisikilize, sikiliza.
Mpenzi, sikia, sikia mpenzi.
Usinishike basi, simama hapo hapo.
Sikia, ngoja kwanza sikia, naomba nisikie.
Hebu sina cha baby tena naona.
Kwanza mimi hapa sasa hivi nimeamua kuishi, nimeshatoka nyumbani. Nimejitafuta kama hivi unavyoona, najitegemea.
Hebu sikiliza, tusiende mbali. Mimi siwezi kwenda kukaa kwa mwanaume nikakaa na njaa, nateseka, unihudumii nisipendeze, siwezi.
Tambua lakini kwa mimi nakupenda.
Kwanza nipotezea muda wangu, naomba niondoke. Kama uwezi, naomba uniache na naondoka zangu.
Ah,
Na.
Jeuri yako Mtambo, Mtambo utakuwa jeuri yako. Oh bebe, sikiza nikwambie kitu, nataka nikuolee mke. Yaani nataka nikutafute mwanamke mzuri.
wewe.
Umeelewa? Mwenye tabia nzuri. Sio wadangaji dangaji. Lazima mwanangu uoe nikutafute mwanamke mwenye tabia kama mke wangu mimi wa sasa hivi. Wewe ushawahi kumuona mama yako? Ushawahi kumuona mama yako sasa hivi? Mtoto mdogo mdogo mzuri mzuri. Ana nywele mpaka kwenye Samsung huyo.
Wanakuchuna tu hao mzee. Nywele nini wanakuchuna. Tunakwambia yaani sasa hivi kali na sasa hivi hakuna mapenzi mzee. Wanakuchuna tu hao. Waisha kuona mzee hapo na midevu na kawaida wajua wazee wa kawaida wana hela. Kwa anakuja na kuchuna anaondoka zako sema nina mke mzuri, kuna mke mzuri duniani sasa hivi hapo.
Ananichuna.
Ushubwada tu hapo mbavu tu hao.
Ananichuna. Ngoja nimpigie.
Anakuchuna.
Ngoja nimpigie simu mama yako aje, maana wewe humjui.
Ndio nakwambia tena mzee.
Ngoja nimpigie simu mama yako.
Ndio sawa, lakini kae ukijua ndio hivyo.
Baada ya kufariki mama yako nikakaa miaka 5 6 nikaona hata sasa hivi na mimi sina shida kuoa isipokuwa namaliza shida zangu. Ila kazuri. Wewe kikona utaka mezea mate. Kazuri kamke kangu wako.
Ah, anakuchuna.
Yeah, ananichunako. Unakaa tu mtoto wa kiume. Hutaki hata kuoa. Marafiki zako watakufikiriaje? Sio utakuona wewe huna lolote si chochote. Mimi nataka ulisi wa wajukuu nipate wajukuu. Halo.
Wajukuu ukiamua hata kutaka kukupa wajukuu utapata.
Bi Halima. Jamani, mtoto usiseme. Wapi mpenzi wangu? Upo tu nyumbani. Unataka kupika?
Sasa sikiza, usipike kwanza. Njoo mara moja nakuhitaji nyumbani. Sasa mchana mchana wote jua kali na nini, labda ndio ulifanya mambo fulani, hakuna, njoo tu mara moja. Njoo mara moja. Yes baby, ndio ninachokupendeaga mie baby wangu. Yeah. Ubebe nango. Ila kwa kweli. Anakuja sasa. Umuone mke wangu, mama yako wakufikia.
Nani anakuja? Demu wako.
Wewe unakaaga hapo hapo kwa hutaki. Karibu baby.
Hey baby.
Hey jamani. Karibu. Wow. Ila kwa kweli. Umeona mtoto mwenyewe mpaka kwenye za msingi. Unashangaa nini mnamtumbule mijicho utafikiri mjusi bana na mlango. Uoe. Unaona watoto wazuri, watoto kama hawa hawana shida. Mama mamako sana mtumbulia macho. Yeah. What is this? Baby, karibu sana.
Asante.
Nimekuita mpenzi wangu kwa sababu huyu hakujui mwanao.
Huyu ndo mke wako?
Ndio maana yake.
Huamini au?
Mtoto mbichi kwa ladha yangu.
Huyu mzee.
Sasa nikujibu mara ngapi? Nikujibu mara ngapi sasa? Nyonyo nyonyo nikujibu mara ngapi sasa? Huyu vipi huyu? Baby, karibu sana. Mwanao alikuwa hakujui. Tena nimefanya vizuri nimekuita ili mjuane kwa sababu asije kukutongoza njiani. Akapata laana akatembea na mama yake. Umeona chombo iko?
Mzee.
Hebu mama, mke wangu, twende tukapate raha duniani ndani kwa raha zetu. Twende mke wangu.
Vipi?
Mzee, ngoja kwanza. Naomba nisubiri.
We. Nini tena? Nini?
Naomba nisubiri. Naomba nisubiri. Naomba unisubiri kidogo unisikilize mzee.
Unaenda wapi? Nikusubiri unaenda wapi?
Niko hapa hapa. Wewe unasema huyu hapa ni mke wako.
Habari ndio hiyo. Twende mke wangu. Tukale raha duniani kwa raha zetu.
Mwanao vipi huyu?
Hapa nani akuingilia?
Hakuingili kini? Huyu ana wazimu huyu. Wa mtoto ana uzima gani?
Mwanao mzima huyu?
Naona ukichana unataka kumuingilia huyu. Haya vipi?
Semaje mzee, hapa ndani hapaingiliki.
Kivipi?
Naomba umhoji huyu binti A tu mpaka Z yako. Yaani aeleze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mhoji mke wako.
Ni mmoja nini? Kukuonesha mama yako ndio imeshakuwa shida wa mtoto. Ni mmoja nini?
Nakwambiaje mzee? Huyu hapa sawa.
Hebu njoo.
Ngoja kwanza mzee.
Mtambo.
Mlango nafunga.
Mtambo, mtambo, mtambo. Mtambo. Ukweli mtambo, mtambo. Ukweli mtambo. Kwani vipi kwani huyu?
Sijui, namshangaa huyu.
Mlango nafunga. Hakuna kuingia mtu ndani.
Kwa nini?
Nishakwambia hakuna kuingia mlango.
Wewe nyumbani kwako, wewe nyumbani kwako hapa.
Sawa sawa. Hapo kwangu.
Umechangia tofali humu ndani.
Kwa babangu.
Baba.
Hebu
Mtambo. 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 Mtambo.
Mzee ngoja.
Hebu niachie bwana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Mtambo.
Ngoja kwanza. Huyu nani?
Mwambie ukweli.
Yaani unasubutu kutembea na babangu mimi?
Mwambie ukweli.
Sasa una matumizi. Nifanyaje sasa?
Mzee, mzee.
Hela huna. Hauwezi kunihudumia.
Mke wangu, wako.
Wewe umepita humu.
Huyu mke wangu mimi unatembea na babangu?
Sasa kama una hela
Huyu kwani mzee wangu? Huna hata nitakupiga makofi mimi wewe.
Yaani kuonesha mama yako ishakuwa shida.
Mamangu huyu.
Wewe unataka laana.
Pote ya pote, pote ya pote.
Utapata laana wewe mtoto, wewe mtoto.
Demu wangu mimi.
Mama yako huyo.
Pote ya pote.
Wewe mtoto nitakuletea mbwa mwitu, nitakuletea sungusungu wewe mtoto upate shida.
Pote ya nakwambia dua la kuku alimpate mwewe.
Dua la kuku eh?
Hey.
Hey.